Hiyo mchezo iliyopita hata ule wa sare kama alivyosema mwene nani mweka hazina wetu hapo, wanashangilia sare, wanashangilia sare. Hiyo yote kwa kweli ni ile tu hali ya kuto kujitambua kwamba kwa kweli ushindi ndicho cha kushangilia. Kama utakuwa hujapata ushindi, basi tulia na ukajenga mawazo mengine mapya ili ujue kwamba nini cha kufanya kwa mechi zijazo. Hiyo ndio la msingi sana, lakini sio kushangilia shangilia sare ambayo sio.
Ndio.
Na viongozi tutawaalika kwa ajili ya kuja kwenye uzinduzi huo, watuzindulie hilo tawi letu.
Okay, na labda kuna viongozi wa Simba labda katika siku hiyo ya tukio ambao wamealikwa, labda kama au kuna viongozi wengine mbalimbali ambao watakuja kusaidia.
Tumewaalika viongozi ndio wanaosema kutoka chama cha mpira wilaya ya Kinondoni, kwa maana katibu wa nafasi hiyo katika ngazi ya wilaya ya Kinondoni upande huo wa klabu ya Simba.
Okay. Tusalie katika tawi. Sasa hivi mwenyekiti, matawi yamekuwa ni miongoni mwa nguzo muhimu ya kiuchumi na kujiendesha, sio kujikusanya tu na kushabikia na kadhalika. Upande wa tawi Manzese Soka Mipango Midizini, hili mnalifanyaje ili mradi?
Mchukua tu mtu tu kama kawaida ukamwambia bwana njoo kwenye tawi letu, kumbe sio mwana Simba, ni kirusi. Kwa hiyo sisi hatumkubali.
Okay. Na kuna virusi wapo na wanakuwa
Wengi sana.
Kwa hiyo inakuwaje hadi anakuwa ipo hivyo?
Wengi sana. Ehe, anachukua kwa kadi ya Simba huko anachukua kadi ya Yanga, matokeo yake huko anapeleka huko, ya huko anapeleka huko. Kwa hiyo anavusha siri za klabu.
Siri kama yaani kuna siri ambazo ni confidential ambazo huwa hazitoki hizo ama nini, kwamba lazima tuingie mlango geti fulani sisi wanachama.
Hizo zipo, Hizo tunazijua sisi wana Simba.
Haya, shukrani sana. Na lakini wewe pia ni mratibu wa safari.
Naam.
Kuratibu nyie pia huku ndio mnapataga fedha pia katika kuratibu safari.
Toka hamna. Kwanza asilimia kubwa sisi tunazunguka ndio tunaumia sana. Maana asilimia kubwa wewe unapokwenda kuratibu safari pale unaweza kuambia gari 100,000. Kwa mfano mfukoni una shilingi 50,000. Na wewe unakwenda kuchukua ile gari lazima uilipe ile hela. Sasa kama ile hela haijatoshikana utapata wapi hela nyingine?
Kuratibu kwa mfano kwa safari za Dar es Salaam, mechi za uwanja wa Taifa, ina cost shilingi ngapi kwa tawi?
Tawi 70,000.
Okay.
Kwa safari.
Safari hiyo kwenda na kurudi na kadhalika.
Kwenda na kurudi.
Haya, sawa, tuta.